You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Lil Uzi kwa sasa ameweza kuvichukua vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokana na matukio yake ajabu ambayo amekuwa akiyafanya upande wa nyimbo zake kuhusishwa na masuala ya kishetani na hata tattoos ambazo zimekuwa zikitafsiriwa hivyo. Sasa kwenye Insta story yake huyu jamaa yupo Thailand kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, na hii ni video ambayo ameishia akimuonesha akiwa anakula mende. Video hii kwa sasa imeweza kuchukua nafasi kwenye vile vituko ambavyo huyu jamaa amekuwa akivifanya na kuzingatiwa sana, ukizingatia kwa sasa anafanya vizuri sana na single yake I Just Wanna Rap ambayo imekuwa certified platinum mara tatu tangu kutoka kwake na RIAA. Na baada sasa ya video hii kuwa shared na vyanzo mbalimbali vya kihabari, baadhi ya mashabiki wamesema kuwa ukiachana kuwa wanahisi tayari wamekwisha kumpoteza kutokana na akili zake ambazo amekuwa akizifanya kwa kitendo hiki cha kujionesha akila mende. Wengine pia ameweza kudai kuwa ni kama amemwiga Tyler the Creator, kwani hiki ni kitendo ambacho aliwahi kukifanya before kabla ya yeye Lil Uzi kufanya hivi, yani kujirekodi akiwa anakula mende. Mashabiki wengine kwenye video hiyo wametoa kama ushauri ya kuwa kwa sasa huyu jamaa amekuwa akizingatiwa sana kwa kuzungumziwa, it's better pia angeweza kuweka nguvu kubwa zaidi kwa kuachia kazi za kimuziki kuliko kuishia kuonekana tukituko. Tazama video hii na kisha shusha komenti yako. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.